Jamani, tupo kwenye kijiwe cha kahawa hapa na mastori ni mengi sana, ikiwa leo ni tunasema ni Jumanne fulani hivi, Case Tuesday, na tumeketi hapa kwa ajili ya kuangazia baadhi ya mambo. Siku za hivi karibuni tuweza kushuhudia kuwepo kwa taarifa kuhusiana na Mwalimu James Kidiga. Huyu ni mwalimu kutoka kule manispaa ya mkoa wa ni Mara, Musoma, Mara.
Mm.
Wow, yeah, Mara. Sasa pale kutoka kule Mara, huyu mwalimu anafundisha shule ya sekondari Kiara ambayo iko pale manispaa ya Musoma, na amekuwa ni mwalimu ambaye ameingia kwenye 50 bora kati ya walimu 7,000 kati ya nchi 130.
Ndio. Mm.
Si umenielewa?
Ndio.
Naendelea kusema.
Ehe.
Sababu tunataka tupige naye story sasa hivi hapa tuelezee mchakato mzima ulikuwaje, Mwalimu James.
Mm.
Hasa ni kwamba huu mchakato umeandaliwa na Varkey Foundation pamoja na wakishirikiana na UNESCO. Sasa ni mashindano fulani ambayo yanaitwa Teacher Prize 2023. Kwa hiyo mwalimu huyu ameingia kwenye mchakato mzima na amejikuta ameingia kwenye 50 bora.
Okay.
Kwa hiyo kwa Tanzania ndio mwalimu pekee.
Wow. Wow. Aya.
Si unanielewa? Hii 50 ni walimu wote duniani.
Ndio, ndio.
Duniani. Na yeye ndio mwalimu pekee kutoka Tanzania akitokea jirani tu hapa mkoa wa Mara.
Mm.
Kwa hiyo tuko na Mwalimu James. Mwalimu James, karibu sana. Wasikilizaji wa Mchaka Mchaka wanakusikiliza muda huu kutoka 93.7 Jembe FM. Hebu kwanza tufahamu kuhusiana na majina yako, lakini pia tufahamu pia na unatokea wapi na shule ambayo unafundishia. Karibu sana teacher.
Kwa majina naitwa James Kidiga, ni mwalimu wa shule ya sekondari Kiara, shule ya serikali inayopatikana halmashauri ya Musoma Manispaa mkoa wa Mara, na nimekuwa mwalimu kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Lakini pia mimi ni mratibu wa chama cha walimu wa Kiingereza mkoa wa Mara kinachoitwa TELTA, Tanzania English Language Teachers Association. Asante.
Aha, okay, sawa. Bwana, tumeona taarifa mtandaoni juu ya kuwa mwalimu pekee Tanzania na umeingia kwenye 50 bora ya walimu kati ya walimu 7,000 duniani. Hebu tuambie mchakato gani ambao uliupitia na mpaka umefikia hatua hiyo na kipi kinaendelea?
Kwa hizi application za Global Teacher Prize huwa zinatolewa na kusimamiwa na taasisi moja inayoitwa Varkey Foundation ikisaidiana na UNESCO, ambapo mshindi huwa anapata dola milioni 1, na hizi application huwa zinatoka kila mwaka. Kwa hiyo ni taarifa tu walimu wanatakiwa kuzipata na kushare zaidi kwa ajili ya walimu kuomba na kufanikiwa katika hili. Mchakato huu ni wa ushindani sana, hivyo unahitaji kuwa makini na kuwa serious, maana kuna application inafuatia interview ambapo wanaanza kutangaza top 50, yani 50 bora, inafuatia 10 bora, anafuatia mshindi, ambapo mshindi atatangazwa tarehe 8 mwezi wa 11 nchini Ufaransa mjini Paris.
Okay.
Okay, umesikia mambo hayo?
Sana. Lakini Ticha Kidiga, na mimi napenda hapo kufahamu safari yako kushiriki haya mashindano ama majukwaa yalianzia wapi hasa?
Asante, nashukuru kwa swali zuri. Mimi ni mwalimu ambaye ninapenda kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinanisaidia katika kuboresha ufundishaji wangu. Kwa hiyo nimekuwa nikitafuta fursa mbalimbali, majukwaa, kozi mbalimbali online, yani mtandaoni na kadhalika. Kabla ya hii Global Teacher Prize nimeshawahi kushiriki kwenye majukwaa mbalimbali ama program mbalimbali nchini na duniani kiujumla. Kwa mfano, nimeshawahi kushiriki programu inayoitwa Fulbright Teaching Excellence and Achievement Program ambayo nilishiriki nchini Marekani kwa wiki 6, chuo kimoja kinaitwa University of Massachusetts. Baada ya kurudi nilishare ujuzi na walimu wenzangu, lakini pia nilishawahi kushiriki program fupi ya ICT nchini India. Nilivyorudi pia nilishirikisha walimu wenzangu kwa ajili ya kuboresha matumizi ya TEHAMA mashuleni. Mbali na hapo, nimeshashiriki majukwaa mbalimbali yakiwemo ya TELTA. Kwa mfano, mwaka 2021 nilikuwa mmojawapo ya wawezeshaji kwenye TELTA International Conference iliyofanyika Dar es Salaam pale shule ya sekondari Kisutu, ambapo nilikuwa na mada ya Modern Teaching Methodologies. Lakini pia nimeshashiriki kama mwezeshaji kwenye Jukwaa ama mkutano mkubwa uliokuwa unaitwa Telta Zapelato International Conference ambao ulifanyika Zanzibar, chuo kikuu kinaitwa State University of Zanzibar, ambapo nilikuwa na mada ya teaching methodology mojawapo inayoitwa Think Pair Share, ambapo washiriki walipata kuonesha ushirikiano pia na walifurahia kipindi. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kutafuta fursa mbalimbali, kushirikishana, kutafuta exposure pia. Lakini zilipokuja hizi application za Global Teacher Prize nilijaribu bahati yangu, basi nikawa nimepita kuingia katika hatua hii ambapo mchakato unaendelea na imani nitaendelea katika hatua zinazofuata. Na nimekuwa pia nikishare sana fursa mbalimbali kwa walimu wa Tanzania hapa na hata wa nje. Labda tu kikubwa cha kuambia walimu ni kuwa tu makini ama kuchukulia kitu kwa userious zaidi kwa ajili ya sisi walimu wa Tanzania pia tuendelee kupenya zaidi kwenye program mbalimbali hapa duniani.
Ujumbe mzuri sana Ticha Kidiga.
Sasa, yeah, hiyo nzuri eh.
Wakati tunaona kwamba ukiangalia kwa upande wa serikali wao wanawashika mkono hasa wawakilishi katika kada tofauti tofauti.
Yeah.
Vipi katika ushiriki wako labda na hasa hasa tunaona masuala mazima ya majukwaa haya ya kimataifa. Vipi huko kwako mambo yakoje katika ushiriki wa serikali?
Asante kwa swali kwamba baadhi ya washiriki kwenye tasnia mbalimbali serikali inaona na kutambua ushiriki wao. Ni kweli imekuwa ikifanya hivyo kwa maeneo mbalimbali. Kwa upande wangu nitoe mfano, mwaka jana baada ya kushinda ile program ya Fulbright Teaching Excellence and Achievement Program, mimi na wenzangu jumla tukiwa wanne, mimi ambaye natokea Musoma, Mwalimu Sadat Mwamsema wa Tabora, Godlove Shami wa Mwanza na Azamu Kunjumu wa Mwanza, tulipata mwaliko rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kwenda bungeni kutupongeza na kutambua ushiriki wetu na kutambua ushindi wetu pia. Kwa hiyo imekuwa ni chachu pia kwa walimu wengine kuchangamkia fursa, na ninawaomba pia walimu wenzangu kuchangamkia fursa ambazo zinaendana na kada zetu kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi wetu. Asante.
Asante sana. Na tunahitaji kufahamu Ticha Kidiga kuhusiana tu na masuala mazima ya ushindi huu, mashindano haya yanachaguliwa kivipi? Je, labda kuna kura ili basi tuwaombe tu wa Tanzania hapa kwa sababu wanasikiliza 93.7 Jembe FM, tufanye hivyo kuanzia sasa.
Tupige kura. Eh.
Mambo yanakuaje hasa Ticha?
Mshindi wa tuzo hizi za Global Teacher Prize huwa zinatolewa, tangazo linatangazwa, watu wana apply, wanapitia mchujo wa, kwa maana kwamba applications zinapitiwa, lakini baada ya application wanachujwa watu, wanaenda kwenye hatua ya interview, wanafanyiwa interview, baada hapo wanaanza kutangaza zile 50 bora, 10 bora na kupata mshindi. Kwa hiyo hapa hakuna utaratibu wa kupigiwa kura, isipokuwa wataalamu mbalimbali duniani katika hiyo taasisi ya Varkey Foundation wanapitia yote maombi, na baada ya hapo wanakuja kuibuka na tangazo la mshindi wa hiyo dola milioni 1.
Okay.
Aha. Bana Teacher James bana, mimi nataka nisikie kutoka kwako kwa sababu tuna walimu wengi ambao wametufundisha mashuleni huko, lakini wao wamelizika tu na shule hapo basi. Una kipi cha kuambia walimu kwa sababu kwa vile ambavyo umeelezea una safari ndefu? Tuambie.
Ambacho naweza nikawaambia walimu wenzangu ni kuchangamkia fursa, kwa sababu unapokuwa una apply haupotezi chochote isipokuwa tu muda kidogo na bando lako dogo ambalo litakusaidia kufika hatua fulani. Najua tunatumia mabando kwenye mambo mbalimbali, lakini pia kwenye hizi application unakuja kuibuka mshindi ama ukafika mbali, inakuwa ni faida pia. Sasa nafikiri ni vyema kusaidiana, kwa sababu unapoomba application fulani ama unafanya application fulani, usijichimbie tu mwenyewe ndani unafanya, basi angalau ukishaandika unaomba baadhi ya marafiki wawili watatu kupitia application yako ili kuboresha zaidi. Kwa mfano, wakati mwingine hizi application zinatia uvivu sana. Hii ya Global Teacher Prize ina maswali 11 ambayo ni ya essay. Sasa wakati mwingine mtu anaweza kaona uvivu, lakini ni kuvumilia tu na kuandika vizuri. Lakini pia hatua ya interview ni vyema kujiandaa tu vizuri, kujibu maswali vizuri, na bila shaka kama uwezo unao na uzoefu unao pia, lazima watakuchagua. Lakini pia katika hizo fursa za kuchangamkia ziko za aina nyingi. Kwa mfano hiyo Fulbright ambayo nilienda, hiyo iTech ya India na zingine nyingi. Kwa mfano ubalozi wa Marekani umekuwa ukitoa fursa mbalimbali za kufanya kozi online, yani kwa njia ya mtandao, na zingine ambazo ni physical programs.
Ubalozi wa Marekani umekuwa ukisimamia program kama hizo, kama hiyo Fulbright, Open Programs na kadhalika. Kwa hiyo nawashukuru pia ubalozi wa Marekani kwa hizo program ambazo zimenijenga sana kufika mpaka hapa nilipo.
Okay.
Asanteni sana.
Sawa, tukushukuru sana, lakini labda una kipi cha kumalizia basi kwamba nakusikia kupitia Jembe FM.
Mwisho kabisa naomba nitoe shukrani kwa timu ya Jembe FM kwenye kipindi hiki cha Mchaka Mchaka.
Wow, shukrani sana mwalimu kwa kweli. Na unajua mashindano huwa unajua kuna changamoto nyingi pale.
Yeah. Yeah.
Kila mmoja unajua anaonyesha uwezo wake.
Yeah, ni kweli.
Umeona eh? Yaani mpaka ufikie hatua ile ya kuwa 50 bora, hata 10 bora, 5 bora, au tunakuta wengine mpaka ile 3 bora.
Yeah.
Huwa ni shughuli pevu.
Yeah. Ya, ni kweli. Na sio tu hayo, hata leo yakianzishwa mashindano hapo ya kutafuta wajinga, bado kuna watu watakuwa wa mwisho.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Kwa kweli tunaelekea siku ya walimu, itakuwa ni Oktoba 5.
Yeah, Oktoba 5.
Tunaomba tukupigie mzinga wa heshima Teacher James Kidiga.
Mwalimu James. Yeah.
Yaani huu ni mzinga wa heshima kwako, na asante sana kwa sababu umepeperusha bendera ya Tanzania.
Iyo ameshatoka hewani? Basi mimi ngoja akishinda hizo dola shingapi hizo alizosema hizo ataendelea na walimu?
Utafanyaje? Unataka umuulize?
Utatujibu hilo bana baadaye bana. Siku nyingine.
Sasa ngoja tumpigie mzinga wa heshima ili moja kwa moja basi tuelekee katika kijiwe cha kahawa. Teacher, hii ni yako. Kwa kweli sema usitusahau tu.
Utusahau kwenye maokoto. Sisi tunakuombea ushinde jamani.
Hatari kweli kweli.
Yeah. Bah, I say, unajua akishinda akishinda palefu palefu dola milioni 1 amesema kama almost hapo unazungumzia unaitafuta B unajua.
Yeah. Na sana. Na sana.
Hebu funika macho. Baba, mbariki Teacher James huko aliko akashinde na alete ushindi Tanzania, na kwenye hao maokoto atakayopata asitusahau.
Alete ushindi Jembe.
Asitusahau kipindi cha mchaka mchaka. Jembe tuko wengi. Bwana unavuga maombi.
Yeye mwenyewe unajua amesema kwamba timu Jembe yote.
Jembe na mchaka mchaka.
Haya, timu ya mchaka mchaka.
Mchaka mchaka asitusahau.
Maanake nikisema timu yote mpaka kule kwenye asali.
Amen. Ya, asituanze kugawana hapo, tumpe George, tumpe Jacobo. Grafu upo.
Unataka umsahau.
Angalia kijana. JR tuko naye, huwa anakuja mara kwa mara huyu mwanafamilia na asemi vibaya.
Sana mwanafamilia huyu.
Oya, tuna 1B huko inakuja huko, kwa hiyo maombi yako, maombi yako.
Afya.
Oh, sikilizia, endelea kuomba kabla huu mwaka hujaisha.
Pike chap chapu.
Sawa. Aisee, kwa haraka haraka zaidi hapa habari kubwa naziona ni moto moto moto, lakini gazeti la Nipashe wao wameamka wanakuambia kiharusi tishio. Unaambiwa takwimu za wagonjwa hospitali za kibingwa za tu.